Mtazamaji, huenda naibu wa rais Wiliam Ruto na wafuasi wake wa chama cha UDA wakakosa chama na kupata wakati mgumu kuendeleza kampeni zao kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kupitia chama cha UDA baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Mohamed Abdi Nur kufikisha malalamishi kwenye mahakama maalum ya kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa akidai kupokonywa chama hicho. Abdi Nur anawashutumu maseneta wa zamani Johnston Muthama na Boni Khalwale na katibu mkuu wa sasa Veronica Maina kwa kukiteka chama hicho bila kufuata kanuni zilizoko kwenye katiba ya chama, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki.
Viongozi mbalimbali na haswa wale wanaoegemea upande wa naibu rais Wiliam Ruto wamekuwa kwenye mstari wa mbele kupigia debe chama cha UDA na hata kukisaidia kushinda baadhi ya chaguzi ndogo, ikiwemo uchaguzi wa eneo bunge la Kiambaa wiki iliyopita.
Chama ni gani?
Kazi ni kazi.
Naibu rais ameonekana akiwa na nia ya kukitumia hicho kama meli yake kuelekea Ikulu katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Mnajua mahali tunaenda? Mnajua chama ni gani? Mnajua chama ni gani? Sijasikia vizuri, ati mnasema chama ni gani? Hiyo ya kazi ni kazi, si namna hiyo? Harambee!
Lakini sasa huenda meli hiyo imekumbana na mawimbi baharini. Mlalamishi mkuu Mohamed Abdi Nur katika kesi yake anasema, nina habari kuwa msajili wa vyama amefanya mabadiliko ya wakuu wa chama kupitia gazeti rasmi la serikali. Msajili wa vyama alikosa kutilia maanani malalamishi yaliyotolewa na kufanya mabadiliko haya ya viongozi wa chama. Nur anaendelea kutaja kuwa alikuwa katibu mkuu wa chama hicho, aliitisha mkutano wa chama na waliokuwa wakuu wa chama cha PDR kuhusu kubadilisha jina la chama na mkutano huu kutumika kufanya mabadiliko bila idhini yao. Vuta ni kuvute hii ya chama cha UDA ikijiri wakati ambapo wakireketwa na wafuasi wa naibu rais wamekuwa wakidai kuwa UDA imo kwenye muungano na Jubilee na kudai kuwa UDA ndiyo chama cha serikali ijayo. Katibu wa chama cha UDA na baadhi ya viongozi wamekuwa wakiwahimiza wafuasi kujisajili kwenye chama hicho.
We have gone through our registration process. We have gone through assurances on our nomination process and the quality assurance of how we ensure that we are holding nominations and elections which are credible for the party members.
Watu ya East na West tumekubaliana candidate yetu ni Wiliam Ruto na chama tumesikizana.
Kwenye kesi hiyo ambayo imefikishwa mbele ya mahakama maalum ya kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa, viongozi wa UDA ambao ni wapambe wa naibu rais Wiliam Ruto ndio wanaohitajika kujibu mashtaka. Uamuzi kuhusu ni nani mwenye chama na ni vipi kesi hiyo itaamuliwa ukisalia mbele ya mahakama hiyo maalum itakayofanya kikao chake tarehe 28 mwezi huu wa Julai. Daniel Kariuki, KTN News.
Upasuaji ulio